Manake maadili yalikuwa yameshika nafasi kwa kiwango kikubwa sana. Wakatokea wanamziki wakaanza kukatika viuno hadharani. Kulikuwa na binti alikuwa anaitwa Ray C, alikuwa anajiita kiuno bila mfupa. Katika wanamziki wa kike alianza kucheza mziki wa hawa tunaita bongo flava na kucheza mziki wa kukatika ni yeye. Manake nini? Wanawake wa leo wako kama ng'ombe tu, wamejiondoa thamani yao, wamejitukanisha wenyewe. Sasa kucheza mziki na kukaa uchi ni vitu tofauti. Hizi ni fikra za kimagharibi zenye lengo la kumtukana na kumdhalilisha mwanamke. Ndiyo maana unaweza kuta mziki unaimbwa, wanamume wamevaa suti, mwanamke kavaa uchi. Sasa swala zima la kuwa msanii anafika mahala anakataa mkataba wa kubeti, anakataa mkataba wa pombe, lakini mwenyewe anacheza uchi, tunaona kitovu chake, tunaona makalio yake ya Kihindi, ya Kizaramo. Sijui kama una maana yoyote kwako mbele ya Mwenyezi Mungu. Hawa wanaoandaa taratibu za miziki wasiwaweke uchi watoto wa watu. Yule anayeangalia mziki anauangalia mziki, anauangalia uchi wako. Hivi mwanamke mwenye akili timamu anaweza akauza utu wake, utupu wake kwa milioni 10, milioni 20, milioni 70? Milioni 70 iwe na thamani ya utupu wako. Video ambayo itaangaliwa katika maisha yako yote mpaka unakufa. Kuna watakaofuta kwa kukuhurumia na kuna ambao wataendelea kuitazama kusifu unavyokata kiuno wakati uko kaburini. Unamjibu nini Mwenyezi Mungu?
Baadaye twende ahera kama ambavyo tunakusudiwa hapo baadaye. Dr. Sulle, kuna hii hapa kwamba sisi wanadamu mfumo wetu wa kimaisha unabadilika kila siku, jinsi gani ya kuishi. Kuna watu wanaofanya kazi tofauti tofauti, kuna watu wanaouza baa, kuna watu wana viwanda vya pombe, kuna watu wanafanya muziki. Wale wa muziki kuna yale mavazi. Lakini tukija kwa upande wa dini, upande wa imani, mavazi yanatakiwa yazingatiwe sana. Ni kati ya kitu ambacho kinazingatiwa sana, maadili kwa ujumla. Lakini kuna watu nakuta wapo dini kama hivyo, wapo Waislamu safi, lakini mavazi yale unakuta hawazingatii. Tumeona katikati hapa Snura Mushi alikuja akafanya mpaka press akasema, jamani, mimi naomba picha zangu za zamani, video zangu zote za zamani zifutwe, nataka sasa hivi nitambulike hivi nikiwa msafi, nikiwa nimevaa safi hivi. Sasa nikasema sio mbaya, tupate elimu kidogo kwanza. Habari ya leo
Nzuri, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jioni ni njema, alhamdulillah. Tunaendelea vizuri, tunaendelea kutoa huduma kwa jamii. Naam.
tulitaka zaidi tupate elimu kuhusiana na hiyo utafutaji wetu versus maisha ya kesho, ya hela.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema itafuteni akhera kana kwamba mtaishi, yani itafuteni dunia kana kwamba mtaishi akhera, na itafuteni akhera kana kwamba mtakufa sasa hivi. Kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inamaanisha kwamba yote mawili yanahitajika. Dunia inahitajika na akhera inahitajika. Nyenzo ya kuipata akhera ni dunia. Mahali ambako unaweza kuiandaa shamba la kuvuna matunda ya akhera ni dunia. Kwa hiyo matumizi yako ya dunia ndivyo yatakavyoapia akhera yako. Matumizi yako ya dunia katika maisha ndiyo yatakayothibitisha akhera yako itakuwaje. Kwa lugha nyingine kwamba kila tunachokifanya duniani, kila tunachokifanya katika maisha yetu ya kila siku, ni lazima tuzingatie mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta duniani akatuwekea mipaka ya maisha yetu. Lengo la kuweka mipaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kuona viwango vyetu vya utii katika maisha yetu. Mwanadamu pamoja na mambo mengine, lakini pia anapaswa kuonyesha utii mbele ya Mola wake. Sasa katika hali ya kawaida mwanadamu hakuachwa, hakupewa uhuru duniani usokuwa na mipaka, kwa sababu uhuru usiokuwa na mipaka ni fujo. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa awe na mipaka katika kusema, awe na mipaka katika kuvaa, awe na mipaka katika kuabudu, awe na mipaka katika kunywa, awe na mipaka katika kula, awe na mipaka katika kuamiliana na watu, yani kushirikiana na watu, awe na mipaka katika kila jambo linalomgusa mwanadamu katika maisha yake ya kila siku. Huo ndio utaratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alioumba na akautaka wanadamu tuishi kwao. Naam.
Sawa, hiyo ni mipaka iliwekwa, lakini sisi ni wanadamu na tunaendelea kutafuta huko na kule, tunajitafuta kama hivyo. Unakuta msanii sasa anaweza kweli akavaa zile nguo ambazo huwa wanavaa, alafu akashuti video, alafu akafanya show. Hapo hapo yeye anatamani vile vile maisha ya baadaye ya hela aje ayapate. Anaweza sasa kufanyaje? Kwamba inatakiwa hivi vitu vifutwe visiwepo, kwa sababu nasikiaga sio huko tu, hata kwenye mpira nasikia hivi vitu havitakiwi.
Unajua, ubora wa wimbo na thamani ya wimbo haina mahusiano na mtu kukaa uchi. Mvuto wa wimbo unatokana na content zilizomo katika wimbo. Tuna miziki ya dansi ambayo iliimbwa miaka mingi kidogo iliyopita, ambayo sasa hivi tunaiziita zilipendwa. Unaposikiliza tungo zile na nyimbo zile na ukaangalia video zao zile za VHS za zamani, kaseti zile za kuzungusha, utagundua walikuwa wanavaa kimaadili. Hata kama ni mwanamke alisimama kwenye mavazi akivaa kimaadili, hata kama mwanamume alivaa kimaadili. Mimi nakumbuka miaka ya 80, miongoni mwa waimbaji wa mwanzo kabisa walikuwa wanaimba mziki wa dance mwanamke. Katika waimbaji wa mwanzo mwanzo katika mziki wa dance kulikuwa na bendi ilikuwa inaitwa Vijana Orchestra. Vijana Orchestra wakati wa zama za Hemedi Maneti, mmoja wa waimbaji wa mwanzo kabisa wanawake aliwahi kuimba mziki wa dance alikuwa anaitwa Kida Waziri, ambaye nadhani alikuwa mke wake pia. Na aliposikika akiimba kwa wakati ule, basi kuna watu, kile kitendo cha kuimba, sikwambii mavazi, kile kitendo cha kuimba tu wakati ule, kuna watu walilaani sana kwamba mwanamke unawezaje kutoa sauti yako kuimba, kwa sababu ilizoeleka waimbaji wengi ni wanamume. Kwa hiyo hata pale anapoimba kwa nafasi ya mwanamke, kwa lalamiko la tamshi la mwanamke, muimbaji lazima awe mwanamume, aimbe kama mwanamke anayemlalamikia mumewe au anayemlalamikia shemeji yake au anayemlalamikia babake mkwe na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa utandawazi ulipoongezeka, tulipoanza kuona tamaduni za Wamarekani na mataifa mengine ya Ulaya, mavazi yalipokuwa yanaonyeshwa kutoka katika hizo nchi, miziki inayotoka katika hizo nchi ilivyokuwa ikirekodiwa, wanawake wakivaa nusu uchi, wanamume wakivaa boksa zinaonekana, basi vijana wakajikuta wanaiga, kwa sababu miongoni mwa wanamuziki wa mwanzo kabisa aliyevaa nusu uchi kwa kuonyesha boksa ya ndani alikuwa Tupac Shakur. Marehemu Tupac Shakur ndo miongoni mwa wanamuziki wa mwanzo kabisa alivaa boksa imeonekana, yani suruali kama ni bukta basi ilikuwa iko chini, alafu boksa ya ndani imeonekana. Na ilikuwa tunalaani, yani mtu anashangaa kuona tukio hilo, ni jambo lilikuwa la ajabu. Nataka nikuambie kitu. Miaka yetu sisi hata picha za ex walikuwa kuna watu maalum wanaangalia, tena kuna mashirika maalum ya kuonyesha filamu, tena inaonyeshwa usiku kuanzia saa 6:30 mpaka alfajiri. Na hiyo ex yenyewe kuna vitu unaona, vingine huoni. Yaani ukisikia ex unasikia romance. Kama tukio basi likiletwa hilo tukio lenyewe la jambo, inafikia mahala inakatishwa. Manake maadili yalikuwa yameshika nafasi kwa kiwango kikubwa sana. Utandawazi ukaja kuwaharibu vijana, wakajikuta wanajifunza tamaduni zisizo za kwetu. Ikafikia mahala wakatokea wanamziki wakaanza kukatika viuno hadharani. Zamani mwanamke alikuwa hawezi kukatika kiuno hadharani. Wale wanaokumbuka miziki ya siku ya nyuma, kulikuwa na binti alikuwa anaitwa Ray C, alikuwa anajiita kiuno bila mfupa. Alishambuliwa kwa maneno mengi sana kwenye miziki yake. Katika wanamziki wa kike alianza kucheza mziki wa hawa tunaita bongo flava na kucheza mziki wa kukatika ni yeye. Walishambuliwa na watu wengi sana. Historia inaonyesha hata baadaye alipokuja kuumwa watu kama walimsusa fulani, lakini mwisho wa siku nadhani Mheshimiwa Jakaya Kikwete alisaidia kumtibu, kama kumbukumbu zangu zinanipa sawa. Najaribu kuwakumbusha vijana ili wajue tulikotoka.
Haya ambayo leo vijana wanaishi nayo sio maisha ya tamaduni za Watanzania, sio maisha ya tamaduni za Waafrika. Sasa swali ulioniuliza kwamba mwanamuziki au mtu mwingine yoyote anayetaka kuishi kimagharibi, anayetaka kuishi kisheitani sheitani, anayetaka kuishi kwa kufuata utaratibu wa sheitani na huku akitarajia akhera, atapata? Swali linakuja, unaweza kulipwa mshahara na TANESCO hali ya kuwa sio mwajiriwa? Kwa sababu tu umeamka asubuhi umekwenda kwenye nguzo za umeme umeshikashika transformer, mwisho wa mwezi utakwenda kupewa mshahara? Sio kila anayesema mfanyakazi wa TANESCO ni mlipwaji wa TANESCO. Hakuna mtu ataingia mbinguni au peponi kwa mapenzi yake. Utaingia peponi kwa kanuni na taratibu alizopanga Mungu. Ndio maana nikasema Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka. Sasa kucheza mziki na kukaa uchi ni vitu tofauti. Hizi ni fikra za kimagharibi zenye lengo la kumtukana na kumdhalilisha mwanamke. Na wanawake kwa slogan ya wa magharibi wamekubali kutukanwa. Ndiyo maana unaweza kuta mziki unaimbwa, wanamume wamevaa suti, mwanamke kavaa uchi. Jambo ambalo afadhali angevaa hiyo nusu uchi mwanamume, kwa sababu uchi wa mwanamume ni baina ya kitovu na magoti. Kama mavazi hayo angekuwa amevaa mwanamume, hivyo ingekuwa bora zaidi, kwa sababu uchi wa mwanamke mwili wake wote ni uchi. Sasa mwanamke anapojiweka uchi amejidhalilisha mwenyewe. Mwanamke anapojiweka uchi amejidhalilisha mwenyewe. Mungu amemuumba mwanamke kama nyati, lakini wanawake wa leo wanaishi kama ng'ombe. Unaona tofauti yao? Mwenyezi Mungu amewaumba wanawake kwa thamani ya nyati, ila wanawake wengi wanaishi leo kwa thamani ya ng'ombe. Niambie wewe, kati ya nyati na ng'ombe, mnyama gani watalii wanamlipia gharama ili kumuona? Kwa nini?
Kwa sababu ndio vile ya kwanza hapatikani kirahisi, amejificha polini, afu thamani yake nafikiri kwa sababu ndio.
Angalia nyati, ukienda mbugani, umelipa kiingilio, umelipa ada za serikali zote, umelipa gari, ukifika mle mbugani uruhusiwi hata kushuka kwenye gari. Manake sio tu kumgusa, kushuka tu mahala anapokaa yeye huruhusiwi. Hivi ndivyo Mungu alitaka mwanamke awe na thamani hiyo. Ifikie mahali mwanamke, mwanamume kumgusa achukue muda, mwanamume kumgusa awe na kibali, kama ambavyo mwanamume au mwanadamu anatumia gharama kubwa kumuona nyati kwa vibali na gharama, ndivyo ambavyo Mungu alitaka mwanamume amuone mwanamke uchi wake na mwili wake kwa gharama. Lakini wanawake wa leo wako kama ng'ombe, yaani linafugwa tu nyumbani, ukitaka kulishika makalio unalishika, ukitaka kuligusa chuchu unalishika. Nani anaweza kukamua chuchu za nyati? Hayupo. Lakini chuchu za ng'ombe unachezea tu. Manake nini? Wanawake wa leo wako kama ng'ombe tu, wamejiondoa thamani yao, wamejitukanisha wenyewe, wamejidhalilisha wenyewe. Vijana wa leo, lazima maadili yachukue nafasi yake, na ndio maana tumekuwa tukifundishwa sana swala la maadili. Niliwahi kusikia speech moja ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizungumzia swala la ushoga na madhara ya jinsia moja, anasema ni aibu miaka ya baadaye kuona mtoto wa kiume anamtambulisha mwanamume mwenzake kuwa mumewe. Tunalipeleka wapi taifa? Sasa shida kubwa inayotusumbua, matatizo makubwa yanayotukabili ni utandawazi, na vijana wameuvaa utandawazi, na vijana umewaweka wazi utandawazi. Hiyo ndo shida.
Sasa sawa, unasema huwezi ukalipwa mshahara kwa kazi ambayo hujafanya, tunakubali, lakini sasa unakuta kuna wale ambao kidogo wanajinyema. Tunaonaga mfano wa msanii mzuri kama Zuchu, Huyu hapo huwa yeye kuna vitu ndio anakubali. Kwa mfano kwenye muziki wake anaweza akafanya kila kitu, lakini ikifika labda kwenye swala la mikataba ile ya kibiashara, mikataba inayohusu pombe huwa hagusi, mikataba ile inayohusu vilevi huwa haigusi, kwa sababu hataki hiyo, kwa sababu ya dini. Sasa lakini anajinyima, hakutakuwa na afadhali hapo kidogo, angalau anajinyima.
Yaani madhara anayoweza kuyafanya yakawa makubwa zaidi pengine kuliko hata huo mkataba wa pombe, kwa sababu mwanamke kukaa uchi ni mbaya zaidi, bora kunywa pombe. Kwa sababu hukumu ya Kiislamu, Mwanamke yoyote anapoonyesha umbile lake, utupu wake, anaandikiwa zinaa na jicho la kila mwanamume linayemtazama. Sasa kipi bora? Yaani kama unaweza kukataa mkataba wa pombe, kataa na mkataba wa kuwekwa uchi. Kwani ukivaa gauni refu ukiimba husikiki? Kinacholazimisha ukae uchi nini? Unamuuzia nani mwili wako? Unatafuta nini? Shida ni kwamba vijana wanaamua kumtengenezea mazingira Mwenyezi Mungu kuwe na dhambi poa na dhambi ya gharama. Wanaishi kama vile serikali zisizokuwa na dini. Serikali zisizokuwa na dini zinaharamisha yale yasiyo na faida na wao. Ndiyo maana konyagi inaruhusiwa kisheria, lakini gongo haramu kwa sababu mkemia wake nzi. Uislamu umepiga marufuku zote mbili hizo, gongo haramu, konyagi haramu. Sasa swala zima la kuwa msanii anafika mahala anakataa mkataba wa kubeti, anakataa mkataba wa pombe, lakini mwenyewe anacheza uchi, tunaona kitovu chake, tunaona makalio yake ya Kihindi, ya Kizaramo. Sijui kama una maana yoyote kwako mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani umeacha afadhali, umeingia potelea mbali. Watarajie malipo. Siku ya Kiyama kuna mizani. Mizani kazi yake ni kupima mema na mabaya. Ndiyo maana katika kila siku lazima uwe na hesabu ya mapato na matumizi. Yaani mema mangapi umefanya, mabaya mangapi umefanya. Unaweza kuwa kweli unaswali swala tano, lakini ukafanya dhambi ikafuta thawabu za miaka miwili nyuma. Kwa mfano, ukifanya zinaa moja inaweza kufuta dhambi, inaweza kufuta thawabu za mwaka mzima. Zinaa moja. Sasa imagine umekaa uchi, unatembea uchi, unazini kwa macho ya watu 500 katika steji moja. We una thawabu gani za kwenda kuzuia madhambi ya macho 500 yaliyokuzini? Nataka niseme vijana wanatakiwa wajue uhuru usiokuwa na mipaka ni vurugu. Mwenyezi Mungu ametuwekea mipaka katika maisha. Yako makosa kibinadamu yanavumilika. Hata Mungu anaona kwa kosa hili tamsamehe mja wangu, lakini yako makosa hayavumiliki. Hata mtoto kwa mzazi, yako mambo akifanya mzazi anaweza kuvumilia, na yako mambo mtoto akifanya mzazi hawezi kuvumilia. Kwa nini hawezi kuvumilia? Kwa sababu ya ukubwa wa kile ambacho amekifanya katika maisha yake. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuwaasa vijana wangu, kuwaasa wakina mama, mabinti, kuwaasa wanamume hawa wanaoandaa taratibu za miziki, wasiwaweke uchi watoto wa watu. Watafutie alternative ya kukaa wakavaa stara.
Kwa msanii video vixen akija afa anataka asijifunue sana mwili ataruhusiwa.
Lakini pia inasemekana mtu asipo, yani mwanamke akiweka stara namna hiyo, muziki hauuzi, yani hakuna mtu yoyote atakaoangalia.
Sasa kinachouza sio mziki, ni uchi. Manake wanaokuandaa wanakuambia kwa slogan ya kuimba, ikiwa tatizo ni kwamba ukivaa stara ukiimba mziki, mziki hauwezi kuuzika. Tafsiri yake shetani ameutumia mziki kuwaweka uchi wanawake. Shetani anawatumia wanamume waridhike kuwaweka uchi wanawake kwa kigezo cha mziki. Sasa kama mziki hauziki, sasa swali linakuja, yule anayeangalia mziki anauangalia mziki, anauangalia uchi wako. Ikiwa anauangalia uchi wako, maana yake nini? Maana yake wewe umetengenezwa kuwa tangazo la utupu wako. Yaani umeuza utupu wako na thamani ya utupu wako kwa gharama ndogo ya kulipwa kwa ajili ya mziki. Hivi mwanamke mwenye akili timamu anaweza akauza utu wake, utupu wake kwa milioni 10, milioni 20, milioni 70? Milioni 70 iwe na thamani ya utupu wako. Video ambayo itaangaliwa katika maisha yako yote mpaka unakufa. Kuna watakaofuta kwa kukuhurumia na kuna ambao wataendelea kuitazama wakusifu unavyokata kiuno wakati uko kaburini. Unamjibu nini Mwenyezi Mungu? Katika hili tusitafune maneno. Mabinti wa Kiislamu wamuogope Mungu. Huyu uliyemtaja jina lake mimi simjui, lakini huyu uliyemtaja katoa mfano hai sana. Na ile ni rehema ya Mungu tu pale alipomfikisha, si jambo dogo. Niliwahi kusikiliza mtu mmoja anasema katika mitandao ya kijamii, binti mwingine anasema kama mziki umeacha wewe, acha wewe tu.
Usitulazimishe sisi tunatafuta riziki zetu kwa kutumia mziki. Inawezekana unatafuta riziki kwa kutumia mziki, lakini ni njia halali Mungu anaitaka? Madhara ya hicho unachokifanya unayajua? Mziki unakusanya dhambi nyingi. Katika mziki kuna ulevi, katika mziki kuna zinaa, katika mziki kuna uongo, katika mziki kuna usengenyi. Yaani mziki unabeba dhambi zaidi ya 7. Kuna watu kwenye mziki ndio wanapata mademu wa kuzini, wewe ndio unakuwa sababu kwa kuwakusanya. Kuna watu katika mziki kuna wanapata bia za kulewa, wewe ndio unawaandaa watu kunywa konyagi, gongo na viroba. Kuna watu katika mziki watasengenya, yani watakaa wamseme mtu mwingine, wewe ndio unakuwa sababu ya usengenyaji. Na dhambi zote hizi nilizozisema ni katika dhambi mbaya, dhambi zenye kuangamiza. Kuna watu wanacheza mpaka kaumiruti, wanalawitiana. Kwa sababu humo ndo anakwenda kununua wanawake ambao wanacheza tu nyuma na mbele bila wasiwasi wowote. Wewe ndio unayofanya hayo yote. Sasa mziki inaweza kuwa chanzo kikubwa cha madhara katika akhera. Katika hili sitaki kutafuna maneno. Vijana inaweza kuwa ni njia yao bora ya kufanya ajira, lakini inaweza kuwa matokeo mabaya ya akhera yao. Ni vizuri basi kutafuta njia ya kufanya mambo haya haste haste, angalau kuweka kiwango cha hofu ya Mungu katika maisha yako, ili siku ukikutana naye uwe na cha kujitetea.
Niliona mwanamuziki huyu baada ya kusema anaacha sasa, anaacha mambo ya muziki, anaacha mambo ya dunia, akaomba picha zake zifutwe, lakini watu walikuwa bado wanamwataki kwamba wewe unaombaje hivi, sisi vitu vyetu tayari tunavyo. Na watu wengine ndio kwanza wakaanza kwenda kwenye mitandao kwenda kuangalia sasa video zake kipindi hicho akiwa anaimba. Labda huyu inasababishwa na nini sasa watu kuanza kumkumbuka, kumwangalia vizuri.
Unajua shetani yuko kazini, eh? Shetani yuko kazini. Na shetani ana jukumu kubwa na timu yake katika kumpoteza mwanadamu kuliko wanadamu wanavyojipanga kujikinga na shetani. Kanuni ya mwanadamu, anapenda zaidi kinachokatazwa kuliko kinachoruhusiwa. Ndiyo maana kanisani na msikitini bure, lakini baa na gesti kwa hela watu wanajazana. Kanisani na msikitini watu hawaendi. Ni rahisi sana kuona uwanja wa mpira umejaa kwa sababu ya mechi ya mpira, lakini ngumu sana kuona uwanja umejaa kwa sababu ya ibada. Kwa sababu kinachokatazwa watu wanakipenda zaidi kuliko kinachoruhusiwa. Chochote cha kuruhusiwa Mungu alichokiruhusu, mwanadamu hicho anakiona ni tatizo. Na chochote Mungu amekikataza, mwanadamu ndio anakitamani. Yule dada aliposema futeni picha zangu, shetani yuko kazini kuanzia pale, anataka kuwashawishi watu waone aliyokuwa akiyafanya. Lakini kuna kanuni moja katika Uislamu. Pale alipofikia Snura, Snura anaitwa eh? Pale alipofikia na maamuzi aliyofanya, Mungu atamsamehe hata kama wataendelea kuangalia zile picha. Madhali kaonyesha nia ya kuchukia alichokifanya, nia ya kuchukia madhambi aliyoyafanya, kuanzia pale Mwenyezi Mungu ameshampa ulinzi. Otherwise abadilike mwenyewe kwa njaa baadaye kama walivyobadilika waliopita kabla yake. Anaapa, nalia, mimi sitaki tena mziki. Mwisho wa siku anarudi anasema nina madeni, sina mahala pa kusaidiwa. Hiyo itakuwa hoja nyingine. Lakini nataka niseme kwa alipofikia Snura, Mwenyezi Mungu yuko pamoja naye. Na sisi kama viongozi wa dini tunamuombea sana dua. Mimi simjui yule binti, lakini wallahi nilipata muda nimesali rakaa mbili kumuomba Mungu ampe imani thabiti, amfishe katika Uislamu. Na kama anatamani kumrudisha, kama shetani atafanikiwa kumrudisha kabla ya kufa kwake, basi Mwenyezi Mungu amchukue katika kheri, bora akakutane na mumewe akhera kuliko kubaki duniani.
Haya, sawa kabisa dokta. Lakini wewe dokta, kwa sababu tayari unatibu hivi, lakini vile vile huu unaweza wanasema unasaidia nini ile kwamba kuwasomea watu, kuwatoa jini, kutengeneza mvuto, tulishawahi kuongea. Sasa anakuja mwanamuziki ambaye unajua kabisa huyu akitengeneza mvuto labda ataenda kufanya hayo mambo, bado unaweza kumsaidia.
Hata akija mtu wa basi msaidie. Yaani hapa wakija watu ambao wanafanya, labda unifiche nisijue wewe unafanya biashara gani, lakini kama unafanya biashara za haram za wazi, hapana. Yaani wewe changu doo unajiuza, unakuja unataka mvuto wa wanamume ili wakuzini. Yaani mimi nifanye mpango wa kuziniwa? Sifanyi huo ujinga.
Na nadhani hii ndiyo inaendelea kunipa heshima katika maisha yangu. Mungu kila siku anaendelea kunifungulia milango ya riziki, anatia baraka. Mbona watu wenye shida wapo na ukiwaombea wanafanikiwa, na wakifanikiwa wanakupa. Mimi sijawahi kumtibu mwanamuziki, sijawahi kumtibu mimi muuza baa, sijawahi kumtibu mwenye kiwanda cha pombe, lakini riziki zinapatikana tena za wepesi. Nikifanya kazi ya dini Mungu ananiletea mtu. Juzi nilikuwa kanda ya ziwa huko, nimezunguka kanda ya nyanda za juu kusini, nimezunguka huko, nimefanya kazi yangu, nimerudi. Wakati niko Mwanza, jamaa mmoja ambia, shida dokta, na jambo langu limekaa vibaya, njoo tumuombe Mungu na kadha kadha kadha. Tumekaa chini, tumemlilia Mwenyezi Mungu. Kanambia dokta, ili jambo kama Mungu atalifungua mimi nakununulia gari. Ngambia ahadi hiyo. Kanambia nikifanya ahadi hiyo. Akanambia, oh dokta, mimi sijawahi kusema uongo. Alhamisi iliyopita kanipigia simu, jambo liko 70%. Ijumaa kanipigia simu, Ijumamosi jambo litakuwa 80%. Jumamosi likafika 100%. Kaninunulia gari na leo imeletwa Dar es Salaam.
Kumbe inawezekana.
Sio story ya uongo. Kanunua Alphard.
Okay.
Sasa nataka nikwambie kwa Mwenyezi Mungu vipo. Kwani mimi nikusaidie haramu, kwa nini nisaidie halali? Nikusaidie haramu kwa mujibu wa Qur'ani. Surati Yasini, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Yasini, Mwenyezi Mungu anaandika kila tendo analolitenda mwanadamu na athari ya tendo hilo itakalobaki baada ya kutendwa. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anaandika ukijenga msikiti unalipwa thawabu, na athari za wanaosali miaka yote umejenga msikiti, Mungu anakulipa thawabu. Lakini Mungu anaandika kwa athari ya kujenga baa, siku uliojenga baa atakuandika kwa siku uliojenga gesti, kwa kujenga gesti, na utaandikiwa athari ya watakaozini mpaka siku gesti itakavyovunjika. Kwa hiyo kama siku amezini 100 kwenye nyumba ile, na wewe umezini watu 100, yani sababu, yani ile dhambi ya kuzini watu 100 naona kuwa nayo. Sasa ya nini mibalaa yote wakati mambo ya kheri yapo? Juzi nilikuwa Kenya, juzi kama wiki tatu zilizopita au mbili na nusu, tarehe nakumbuka nimetoka Kenya tarehe 29, tarehe 30 nimefika kutoka Kenya. Tarehe 31 nikaenda Mwanza, tarehe 1 nikaenda kwenye mkutano. Nimekaa, nimekutana marafiki zangu, tumezungumza, wafanya biashara wakubwa wametoka Uingereza, tumekutana Nairobi, wanataka kufanya biashara na mimi, kubwa za madini ya dhahabu, wanataka kuja kuwekeza na percentage yangu ipo. Mimi ni kuwa tu kama Mtanzania, kusimama kama Mtanzania. Naamini sio muda mrefu nitamiliki mali nyingi ambayo akili yangu pia haijawahi kugusa katika maisha yangu. Lakini kwa nini ufanye vya haramu na vya halali vipo? Si shauri. Vijana wawe makini sana na akhera. Kufa kupo. Jamani, kufa kupo. Alafu tusidanganyane. Unajua ukifa kama kuku tu, kuna watu wanadanganyana. Ukifa si kama mbuzi tu. Mbuzi na binadamu tofauti. Ndio maana mbuzi haoti. Wewe ushasikia mbuzi anaota ndoto? Haoti. Wala nguruwe haoti ndoto. Ndoto anaota binadamu na jini. Viumbe wawili ndo anaota ndoto. Binadamu na majini ndo anaota ndoto. Na lengo la ndoto ni kukuonyesha mambo ya kispiritual yanavyokuwa. Ndio maana unaweza kugongwa na nyoka kwenye ndoto na asubuhi kaamka mguu ukawa na kovu. Kwa nini? Na wewe ulikuwa unaota, aliyekugonga akakutia kovu nani? Sasa Mungu hana shida na mwili wako. Mungu ana shida na roho yako. Ukifa Mungu anaondoa mwili wa udongo unaoza, anavisha mwili wa roho upate ima adhabu au ujenge kupata mambo ya heri, ulishwe faraja katika kabri yako. Ndiyo maana mwanadamu katika kuumbwa kwake anapita vituo vitano. Kituo cha kwanza ni kuumbwa roho, Mungu alipoumba roho za viumbe vyote. Kituo cha pili ni kuwekwa katika matumbo ya mama zetu, pale Mungu alipotuweka kwenye matumbo ya mama zetu. Ukimtoa Bibi Hawa na Bwana Adamu, wao hawakupitia kwenye matumbo. Kituo cha tatu ni kabri. Ukishatoka katika kituo hiki cha kuumbwa roho ukaingia kituo kwenye tumbo la mama, kituo cha tatu ni hapa duniani, kuishi katika dunia. Kituo cha nne ni kaburini, na kituo cha tano ni kisimamo. Sasa kama Mungu kakuweka kituo cha kuumbwa roho kimepita, kakuwekwa kituo cha kukaa tumboni kwa mamako kimepita, kakuweka kituo cha kuumbwa cha kukaa duniani Unakiona. Una mashaka na hivi viwili vya kaburi na unaona watu wanakwenda? Una mashaka kweli? Utakuwa chizi. Hamnazo. Binadamu ambaye haamini kaburi na adhabu zake hamnazo. Binadamu ambaye haamini malipo baada ya kaburi, baada ya kufa ni hamnazo. Ipo. Na Mwenyezi Mungu kutaka kukuonyesha kabrini inaweza kuja adhabu, ndio maana zipo ndoto za kukutisha. Kuna watu wanaota wanapigana. Unaota unapigana kabisa, unaamka unapiga kelele, watu wanakunyanyua, kikushika hivi mkeo kakukunguta kibao au kakunyanyua tu hivi kakutikisa, umeamka ndio unaanza nini? Nilikuwa napigana na nyoka bwana, kulikuwa na jisimba kubwa sana na nipiga makucha, kuna mtu alikuwa ananipiga kisu. Yale mateso uliokuwa unayapata usingizini mpaka unahisi kisu kinakuingia, unataka kutoka damu, unazidiwa, wakati ule mwili wako hata jeraha hauna. Mungu alikuwa anaadhibu nini pale? Mwenyezi Mungu alikuwa anaiadhibu roho, kaivishia umbo la kispiritual, anaiadhibu kukukumbukisha kwamba iko ahera na utakuja kuadhibiwa ukifanya makosa. Kama ambavyo unaweza ukaoteshwa ndoto, unanunua gari, umejenga nyumba nzuri, una watoto wako, una mke mzuri. Ziko ndoto unaumba, umeoa mke mzuri, demu mmoja mkali, unatoka naye uko hospitali, mara umekwenda naye supermarket, umerudi nyumbani mzee, unakula chakula cha usiku, demu mkali mzuri kuliko hujawahi kuishi, mpaka unafika mahali unatamani ndoto irudie tena ukutane na huyo demu kwenye ndoto. Lakini ukiamka asubuhi mke huna, uko peke yako tu umekaa, kumbe ulikuwa unazini na jini mahaba. Sasa nataka nikuambie katika maisha siku zote Mwenyezi Mungu ametupa utaratibu wa maisha, tujali na